Kwa hiyo hili jambo la kuwakadhibisha mitume na kuwapinga ni jambo la kawaida tu toka zamani. Yani watu walikuwa jeuri kweli kweli, Sheikh. Watu walikuwa jeuri kweli kweli, walimpinga Nabii Nuhu mpaka akakasirika, akawaombea kuangamizwa. We mpaka mtume wa Mungu anakuombeeni kuangamizwa, nafikiri mchezo? Mmezidi jeuri inakuwa. Fakadhabu abdana, wakamkadhibisha mja wetu Nuhu. Waqalu majnunun, wakasema huyu ni mwenda wazimu. Wazdujira, na wakamwambia maneno makali kama walivyokuwa wakimwambia Bwana Mtume Muhammad. Mwanzo wa hii sura kama tulivyoona jana kwamba mtume alipoomba mwezi ule uteremshwe, ukateremshwa katika vipande viwili, wakasema kweli mwezi umeteremka na nini, tumeona kwa macho yetu, lakini huyu ni mchawi tu. Mchawi anafanya maajabu kama haya siku zote. Yaani wao hata wakiona miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu wanasema uchawi tu. Basi Nabii Nuhu aliposhambuliwa kwa maneno mabaya mabaya, fadaa rabbahu, ikawa hakuna jingine isipokuwa ni kumwomba Mola wake. Akamwomba Mola wake, akasemaje? Rabbi, akasema inni maghlubun fantasir, hakika mimi sasa nimechoka, nimeshindwa, sasa ni nusuru ya Rabbi. Anamwambia Mungu, mimi nimechoka, nishashindwa, waja wako hawa mimi nimewashindwa, nifanyie nusura. Sikiliza nusura yenyewe. Basi Allah anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika kwa kasi. Ndo nusura yenyewe. Fafatahna abwaba samaa, tukafungua milango ya mbingu bima'in munhamirin, kwa maji yanayobubujika kwa nguvu. Mungu akafungua milango mbinguni huko yamiminike maji, Sheikh. Mimaji manake sio maji ya kawaida, mimaji. Wafajjarna al-ardha uyunan, na tukazitoboa ardhi chemchemu, akabubujisha kwenye ardhi chemchemu, Sheikh. Faltaqal ma'u, yakakutana maji ya juu na ya chini, ala amrin qad qudir, juu ya jambo ambalo lishakadiriwa na Mwenyezi Mungu. Maji ya juu na ya chini yakakutana, Sheikh. Yani sipati picha, juu yanamiminika, chini yanamiminika, chini yanabubujika, juu yanamiminika, tena kwa nguvu kubwa. Faltaqa almau, yakakutana maji ya juu na ya chini, Sheikh. Ala amrin qad qudir, juu ya jambo ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu. Hapo ndo Nabiyullahi Nuhu alimuita mwanawe akamwambia, ya bunayya irkab maana, mwanangu panda pamoja na sisi katika safina, katika jahazi. Akasema saawi ila jabali yasumuni min alma, baba usio na wasiwasi, majabali yako mengi, mimi nitapanda kwenye mlima, nitaparamia mlimani juu kileleni, maji hayanipati hayo. Kwa hiyo wewe endelea tu na watu wako. Nabiyullahi Nuhu anamwambia mwanawe, la asima alyawma min amri llah, leo hakuna kizuizi, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, lazima watu wataangamia tu. Anasema wewe hujui chochote baba, milima ile mirefu ile. Basi naam, Shekhe, maji yaliposhtadi nguvu yake yakawa kama unavyoona milima ya Kilimanjaro, shekhe, makubwa maji nakwambia yamefunika ulimwengu. Ah! Mtoto wa Nabii Nuhu anazama bwana. Sasa wakati mwingine Waswahili wanasema bubu husema yule kwa uchungu wa mwanawe. Nabii Nuhu alipoona mwanawe anaangamia live, anamwona, alinyanyua mikono, rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu mwanangu ni katika watu wangu, anaangamia huyo. Mungu akamwambia, akamtuliza, akamwambia innahu laisa min ahlik, huyo si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, kwa sababu ana vitendo si vyema. Angekuwa katika watu wako ungekuwa naye umo kwenye jahazi. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuonya usije ukawa miongoni mwa wajinga, yani usiniombe kitu usichokijua. Nabii Nuhu akamwambia basi wanisamehe bwana, nimeropoka tu, tusije tukaangamizwa na sie bure. Mungu anatisha. Hata wale watu wa Karun jana yake walitamani afadhali sisi na sisi tungepewa kama alivyopewa Karun, innahu ladhu hadhin adhim, ana heshima kubwa duniani huyu bwana. Yani kama vile mfano mtu akakuchukueni ana majumba yake Masaki huko matano, mabonge ya majumba, akakuonyesheni neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, alafu ni mkasema ah, jamaa kapendelewa na Mungu, na sisi tungekuwa kama hivi tungekuwa katika good life. Basi siku ya pili baada ya kuwa Mungu kashafanya vitu vyake, kashadidimiza jumba lake Karun na mali zake zote chini ya ardhi na majani yameota. Siku ya pili mtu anakuja anasema, aya, hapa ndo palikuwa kwenye jumba la Karun hakuna kitu. Basi na sisi bora tuishi hivi hivi. Kumbe pengine tungekuwa na mali kama Karun, tungekuwa na ujeuri na Mungu angetufanya kama hivi. Bora hivi alivyotuweka. Yani anashukuru kwa ile hali yake alionayo, lakini anashukuru kwa kuogopa kufa. Yani. Mbona jana alitamani awe kama Karun? Mungu hawezi kukuangamiza wewe kwa kukupa mali. Una mali gani wewe? Mungu anatoa kwa makadirio, Sheikh.